الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا شبيه له ولا نظير له ولا وزير له ولا ند له. خلق فسوى وقدر فهدى وأخرج المرعى فاجعله غثاء أحوى. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقرة أعيننا ونور صدورنا محمدا عبده ورسوله، نبي سلم الحجر عليه ونبع الماء من بين أصبعيه. يا خير من دفنت بالكاع أعظمه، فطاب من طيبهن الكاع والأكم. نفس الفداء لقبر أنت ساكنه، فيه العفاف وفيه الجود والكرم. اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وأفضاله. أما بعد، عباد الله، فإني أوصيكم ونفسي المذنبة الخاطئة بتقوى الله جل وعلا. قال الله تبارك وتعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. عباد الله، baada ya kumshukuru Allahu Jalla wa Ala pamoja na kumhimidi na kumsifu yeye, kwa kuwa Allah peke yake ndio anastahiki kusifiwa, na kumtakia ziada za kheri na salamu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, katika Quran al-Azim ayati zilizoteremshwa wanavyuoni wametohoa ndani yake na kufanya istinbatat katika mambo tofauti. Moja katika jambo ambalo waumini wanatakiwa walitazame na kulizingatia ni zile aya ambazo Allahu Jalla waala ameziteremsha kwa uslubu wa kuuliza na kujibu, ayatu suali wal jawab. Aya hizi utaziona katika Qur'ani ziko za namna nyingi, lakini nyingi zao zinaanza wayasalunaka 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 anil ahilla wayasalunaka anil mahidhi wayasalunaka anis saa. Ndani ya aya hizi zaidi ya 14 wanavyuoni wanasema katika uslubu wa kufundisha na kulea, daraja la mwanzo ni uslubu huu, na ndiyo maana katika kusoma na kufundishwa utaulizwa maswali, utatakiwa ujibu. Lakini ndani ya Qur'ani Allah Jalla waala kuna maswali anauliza kwa kufanya tahaddi, na kuna maswali kaulizwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na mushrikina, bali kuna maswali Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kaulizwa na waumini. Ukiyazingatia maswali hayo na majawabu hayo na ukawa na ibra ndani yake, utaona kuwa ziko baadhi ya ayati zina miongozo yenye kuwanufaisha waja katika maisha yao hapa duniani na kesho akhira. Allahu Jalla waala anasema katika suratu Al-Baqara aya 215, wayasalunaka madha yunfikun. Wayasalunaka, na wanakuuliza wewe mtukufu wa daraja, Mara nyingi zikifasiriwa aya hizi kwa watoto wetu vyuoni au chuoni, aya ambayo ndani yake kul inasema sema ewe mtukufu wa daraja, sema ewe Muhammad. Kama kuna nidaa, ukisema ewe Muhammad manake unamwita. Na Bwana Mtume katika sharafu yake na utukufu wake hajawahi kuitwa na Allah Jalla waala kwa jina lake ewe Muhammad. Kaitwa ya ayuha nabii, ya ayuha rasul, akipewa daraja zake. Kwa hiyo tunapofasiri aya ambazo zinaonesha Allahu Jalla waala anamwambia Bwana Mtume aseme, siye tunapotumia Kiswahili tusiseme ewe Muhammad. Hatuna nafasi hiyo na cheo hicho cha kumnadi Bwana Mtume kwa jina lake ikiwa Allah hakumwita. Aya hii imejibu utaratibu wa kutoa, japo kwamba swali lilivyoulizwa limeulizwa kipi kinataka kitolewe. Wayasalunaka madha yunfiquna, na wanakuuliza ewe mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad, kitu gani watowe katika walivyo navyo? Allahu Jalla waala akajibu akawaambia, qul ma anfaktum min khairin, waambie watowe katika vile walivyokuwa navyo. Min khairin, khairi ya hapa si khairi tunayojua, khairi ya hapa min khairin, katika mali. Ndani ya Qur'ani kuna aya nyingi ambazo mali imeitwa kwa jina la khairi, na kwamba haina madhara mja akiitafuta katika njia za halali na akaitumia katika njia za halali. In taraka khaira lilwasiya wa innahu lihubbil khairi la shadid. Mwanadamu anapenda sana mali, kwa hiyo mali imeitwa khairi. Kul ma anfaktum min khairin falilwalidaini. Allahu Jalla waala anaeleza utaratibu wa mtu anapokuwa na mali, nani wa mwanzo kupewa mali hiyo, nani atangulizwe. Kuna fikhu hapa ya aulawiyat. Sasa imetajwa kwa utaratibu juu ya mali yako uliyokuwa nayo ya kutoa. Ndani ya Suratul Baqara hii kuna aya inafanana, wayasalunaka madha yunfikuna kulil afwa. Hii kulil afwa inaeleza ile mali yako uliyokuwa nayo utoe kipi. Ndio Allah anasema kulil afwa, waambie watoe ziada waliokuwa nayo. Lakini hapa kumetajwa na kuelezwa watu gani wanastahiki kupewa sadaqat. Allah Jalla waala anasema falil walidaini, kama kuna mtu anataka kutoa katika mali yake, basi wa kwanza anastahiki kupewa mali ni wazazi wawili. Wal akrabina, na watu wa karibu. Utaona alwalidaini wanaingia katika akrabina. Mali uliyokuwa nayo kama kuna mahala pa kuitumia, basi ni kuitumia kwa wazazi. Mali uliyokuwa nayo kama kuna mahala pa kuiteketeza na ukapata hongera za hapa duniani na kesho akhira, basi ni kuitumia kwa wazazi wawili. Sharafu yao ni kubwa sana. Allahu Jalla waala badala ya kueleza haki yake ya kuabudiwa, akaeleza wabil walidaini ihsana, kuwafanyia wema wazazi wawili. Mmoja katoka Yaman anamfuata Bwana Mtume, anamwambia nataka pigane jihadi. Akamuuliza Bwana Mtume, ahayyun walidaka, wazazi wako wawili wako hai? Akamwambia naam. Mtume akamwambia fafihima fajahid, jihadi yako wewe kaa na wazazi wako wawili. Fadhaili zimekuja nyingi sana za ubora wa wazazi wawili. Kwa hiyo kama kuna mali ya kupewa, wa mwanzo ni kupewa wao. Wal akrabina, alafu kama kuna wengine wa kutangulizwa baada ya wazazi wawili, watu wa karibu. Hapo wanaingia kina ammat wa khalat, wajomba, mashangazi, kaka, ndugu na wengine wanastahiki. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema innaha sadaqatun wasila, si sadaka peke yake. Utakapotoa mali yako ukawapa watu wako wa karibu, haitangulizwi mali kwa watu wa mbali, kwa masahiba wa barazani, wala kwa marafiki wa kazini.
Sheria imetaja mtiririko huu wa kuwapa mali. Panapokuwa na shida ikatokea huna isipokuwa hicho, na kila mmoja anataka, nani umtangulize katika mahitaji? Falilwalidaini wal akrabina, na watu wa karibu. Watu wa karibu, Mtume akasema innaha sadaqatun wasila, unapowapa watu hawa umetoa sadaka na umeunga ukoo. Bali baadhi ya wakati kuwapa si sadaka. Wengine hufikiria neno la sadaka ni kwamba inakuja katika sura ya usunna, ukitoa ya Allah, hujatoa hamna tatizo. Bali kuwapa wazazi wawili na kuwapa mali watu wako wa karibu, katika baadhi ya hali inakuja kuwa ni faradhi, hasa wanapokuwa watu wale wanakurithi, wana haki ya kupata mali yako hali ya kuwa uko duniani. Kwa Allah Jalla waala analijibu aya hii, kul ma anfaktum min khairin falilwalidaini wal akrabina wal yatama. Wamemaliza wazazi wawili, watu wa karibu, wal yatama, wapewe mayatima. Na yatima ni nani? Ni kila mdogo aliyekuwa hajabaleghe, kafiwa na baba yake, hakufiwa na mama yake, aliyefiwa na baba yake ndio yatima. Na Allah Jalla waala ametoa tahadhari kubwa na vita vikubwa sana katika Qur'an juu ya watu ambao wanawalea mayatima na wanakula mali za mayatima. Bali ndani ya Qur'ani na hadithi za Mtume wameambiwa watumie katika njia zilizokuwa za kheri, lakini kusionekane na athari kubwa ya kwamba kuna mradi katika mali za mayatima. Tena watu kwa kuwa wanasimamia mali za yatima na wao wakajiingiza humo kwa wala amilina alaiha, wenye kuzisimamia zile mali wana gawio lao. Aya ile ipo katika zaka, hatuwezi kufanya kiasi hicho katika mali hizi za mayatima. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ana wakafilul yatim kahatain, mimi na mwenye kulea yatima tuko wawili kama hivi. Wa ashara bisababati walwusta, Mtume akaashiria kidole chake cha sababa na cha kati. Akapendezesha pia zaidi katika majumba yetu tuwe na mayatima, na nyumba ambayo ina yatima kunakuwa kuna baraka na kheri. Falilwalidaini walakrabina walyatama walmasakin, badala ya kumaliza hawa watu watatu, hapo ndo wapewe maskini. Masikini wanavyoni wamemtaarifu, wamemwekea maana yake, na maana yake imewekwa si kwa sababu kila mmoja anasema tu anavyotaka, kwa sababu ya haki zake za kisheria. Ana tofauti baina yake yeye na fakiri, ala kauli al-Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi. Imam Shafi'i anasema fakiri ni muhitaji zaidi kuliko masikini. Ikiwa masikini ni yule ambaye kwa siku anatafuta milo mitatu anapata mmoja au miwili, leo kapata kesho kakosha, basi fakiri yeye yupo katika hali ambayo hupita siku akawa hapati hasa. Lakini kwa mujibu wa Qur'an, mtu anaweza kuwa maskini na anaweza kuwa na asbab. Allah katika Suratul Kahfi kasema, wa amma safinatu fakanat limasakin, jahazi lilikuwa la masikini, yaamaluna fil bahri. Kwa hiyo masikini anaweza kuwa na amal. Na hapa tunaoneshwa vipi Uislamu umeweka njia za kualij alfakr na kuondosha umaskini katika jamii yao. Suala la kumpa sadaka, suala la kumpa zaka, suala la kutumia mali ya wakfu, suala la kufanya kadha, ni masala ya mbali hayo. Lakini kwanza kuwa na hiraf, kuwa na amal. Mpaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika amali ambazo Allah anazipenda na riski ambayo mja anaipata ni ile ambayo anafanya kwa mkono wake. Sayyidina Daud alikuwa akifua vyuma. Wal masakin, baada ya hapo ndo mali yako apate maskini. Wabnu sabil, baada ya masikini walioharibikiwa katika njia. Wama tafalu min khairin fa inna Allaha bihi alim. Aya imemalizia hapo. Wama tafalu min khairin, kama kuna makundi mengine yoyote yanafuatia badala ya haya mnataka kutoa na kuwapa, fa inna Allaha bihi alim, Allahu jalla wa ala yeye peke yake ndio mwenye kujua nia zenu juu ya kutoa kwenu.
Sasa hawa ni sampuli ya watu ambao na utaratibu wake wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano wa kuwapa mali na kuwapa sadaka. Lakini Qur'ani ikaeleza pia kitu gani utoe. Hapa ndipo watu wanaposhindana, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Allah aliposema wayasalunaka madha yunfikuna kulil afwa, mtu anatakiwa atoe katika ziada. Lakini mbona tunasoma katika tarehe wakati Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaandaa masahaba katika Ghazwatul Usra, vita vya Tabuk ambavyo vilipiganwa katika joto kali, Uislamu ulikuwa upo katika hali ngumu sana ya kifedha. Bwana Mtume akamwambia masahaba, kila aliyekuwa nacho alete kwa ajili ya jihadi fi sabilillah. Walokuwa na dhahabu zao wakapeleka wanawake. Bwana Mtume kakaa anamuona Saidina Umar anakuja na mali zake, akamwambia Umar, umebakisha nini kwa watu wako? Akamwambia, ya Rasulullah, nusu ya mali yangu nimeigawa, nusu naileta kwa ajili ya jihadi fi sabilillah. Saidina Umar amekaa anamuona Saidina Abubakar anakuja na ngamia, anakuja na mali, sindano hakuiacha nyumbani kwake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Abubakar, umewaachia nini watu wako nyumbani? Akamwambia, taraktuhumullaha wa rasulah, taraktu lahumullaha wa rasulah, nimewachia Mungu na mtume, sijaacha kitu, mali yangu yote nimetoa kwa ajili ya jihadi fi sabilillah. Wanavyuoni wanasema hii vipi inafaa? Hukaa tukapigwa dawa tukaambiwa tutokeni siku 40. Watu nyumbani unawaachaje? Nawaachia Allah, Mungu na mtume, Allah ataleta. Inafaa katika Uislamu? Unaacha familia, huweki chochote, alafu wewe unakwenda jihadi fi sabilillah. Abubakar naye kachukua mali zake zote, mali zake zote akampelekea Bwana Mtume. Anavyoona anasema katika sura ya kuwa Saidina Abubakar watu wake wa nyumbani waliridhia, bali walimshajihisha kufanya hivyo. Kwa hiyo na sisi au na wewe kama una familia mfano ya Abubakar inakushajihisha katika kutoa katika kheri, kwako si dhambi kufanya hivyo. Ukatoa mali zako zote, ukatoa muda wako wote, ukaitumikia dini, na wala wasione kwamba una mapungufu au mwafanyia kwao jambo lenye madhara. Lakini wayasaluna madha yunfikuna kulil afwa, mtoe ziada mlizokuwa nazo. Na suala la kutoa ni msiba kwetu sisi. Saida Aisha alikaa nyumbani kwake na alikuwa amefunga maskini, mlango umegongwa. Kufungua, maskini anaomba, akawa hanacho katika cha kumpa isipokuwa zabibu, ndizo alizokuwa nazo. Yule akasema, nyumba ya Mtume haijatoa isipokuwa hichi. Saida Aisha akasema, hichi ndio nilichokuwa nacho. Tunafahamishwa kwamba katika aya za kutoa na kupatikana ujira wake hakukutajwa wingi, kumetajwa kwa kadri ya mtu alichokuwa nacho. Anaweza mtu akawa na milioni, anaweza mtu akawa na milioni ya ziada akatoa 1000. Alafu kuna mtu ana 1000 ndo alonayo akatoa 1000. Hawa si sawa. Kama tunaifahamu fiqh hii, kama tunafahamu ufahamu huu wa kutoa, unaweza ukawa na milioni ya ziada ukatoa 1000. Alafu kuna mtu ana 1000 ndiyo hiyo hiyo alionayo akaitoa yote 1000. Hawa si watu sawa mbele ya Allah Jalla waala katika kutoa. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu wa ya fawzal mustaghfirin wa ya najata taibin. Allahumma anta la ilaha illa anta. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah wa ba'du. Ya Rabbi lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi thanaan alayk Anta kama athnaita ala nafsik falakal hamdu hatta tarda walakal hamdu idha radita walakal hamdu ba'da ar-ridha. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin wa ba'd. Ayuha almu'minun, khutba yetu ilianza kwa kusema uslubu wa kuuliza na kupata jawabu ni katika uslubu mzuri wa malezi. Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akiitumia njia hiyo kwa masahaba zake, akiwauliza masaili mbalimbali, na ndio maana wakimwambia Allahu wa rasuluhu a'lam, Mungu na mtume wake ndio wenye kujua. Miongoni mwa hayo Bwana Mtume alimuuliza Muadh ibn Jabal, ya Muadh, ma haqqullahi ala al-ibadi wa ma haqqul ibadi ala Allah. Ewe Muadh, ni ipi haki ya Allah kwa waja wake na ni ipi haki ya waja mbele ya Allah? Muadh akasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Mungu na mtume wake ndio mwenye kujua. Na Bwana Mtume kamuuliza swali hili Muadh akijua hasa kwamba Muadh jibu lake halijui, kwa sababu asli ya sala ni istifham. Ukimuuliza mtu swali mwanzo wake tunafahamu kwamba hujui, unataka wewe kujua. Lakini Bwana Mtume kama mwalimu kauliza hapa, anataka kumpa tashwik, anataka kumpa shuur ya jambo ambalo anamwambia. Bwana Mtume akamjibu, haqqullahi ala alibadi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Waja wanachotakiwa haki yao kwa Allah wamwabudu na wasimshirikishe na chochote Allahu jalla waala. Wa haqqul ibadi wa haqqullahi ala alibadi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a wa haqqul ibadi ala Allah alla yu'adhibahum, hatowaadhibu waja hao ikiwa hawatomshirikisha Allah na chochote. Muadh akamwambia, ewe Bwana Mtume, ala ubashiruhum, nisiwape watu bishara juu ya maneno haya aliyoniambia? Mtume akamwambia, la tubashiruhum fayattakilu, usiwaambie, watalala, watazembea, wataona hapo ndipo pakupita. Kunaoneshwa hapa sharafu ya tauhidi na ukubwa wa kumfahamu Allah jalla waala na kumtukuza yeye na kuwa mja hamshirikishi na lolote. Ayuha almu'minun, katika suala la kutoa tuna tofautiana ufahamu wakati wa kutoa na namna ya kutoa. Qur'ani haikuacha jambo katika sehemu hiyo. Ndani ya hii Suratul Baqara, na al-Imam Ash-Shawkani katika Fathul Qadir anasema aya hii iliteremka kwa Saidina Ali bin Abi Talib. Alikuwa na dirhamu 4. Saidina Ali alikuwa na dirhamu 4. Allah Jalla wa Ala akamsifu matendo aliyofanya. Walladhina yunfikuna amwalahum sirran, kuna watu wanapotoa wanazitoa mali zao katika njia ya siri. Wa alaniyatan, wengine hutoa mali zao waziwazi wakaonekana na watu, na vyombo vya habari vikaitwa na matangazo yakatoka kama wanatoa. Billaili wan nahari sirran wa alaniyatan. Tunafahamishana kwamba katika kutoa tunatakiwa tutoe mchana, Qur'ani imesema. Tunatakiwa tutoe usiku, Qur'ani imesema. Tunatakiwa tutoe kwa siri, Qur'ani imesema. Tunatakiwa tutoe kwa dhahiri. Lakini jamii imezoea, anapoonekana mtu anatoa kwa dhahiri na watu wote wanaona, tunasema anafanya riya, anajionesha kwamba na yeye anazo, au watu wamtaje kwamba kafanya hivyo. Allah Jalla waala peke yake ndio mwenye kujua yaliyomo katika nafsi za waja. Saidina Ali bin Abi Talib alikuwa na dirhamu 4. Dirham moja akaitoa mchana, dirham nyingine akaitoa usiku, ili kuifanyia kazi hii aya ya Qur'ani ya kutoa. Dirham nyingine akaitoa kwa sirri, hakutajwa kama mchana au usiku, lakini alitoa kwa sirri. Dirham nyingine akaitoa alania, watu wote aliokuwa nao wanamuona kwamba yeye anatoa. Kwa hiyo hizi ndizo sampuli ambazo Qur'ani zimetuongoza tufanye na tutoe. Lakini likija suala la kutoa, na tupige mfano wa hapa hapa msikitini kwetu Jibrili tulipokuwepo, kila ustadhi akisimama kutatajwa AC, kutatajwa suala kadha, kutatajwa jambo kadha, jambo ambalo Waislamu wana uwezo wa kufanya kwa kikao kimoja tu linachukua miaka 3.
Kwa sababu ya siri ya kutoa. Jambo ambalo Waislamu wana uwezo kulimaliza ndani ya wiki moja litachukua miaka 3. Al-Imamu Sha'rawi anasema ukitaka kumjua mtu ambaye ametamasak ni mtu wa dunia au mtu wa akhira au mtu wa mambo ya dini, mtizame katika kutoa. Wakati yeye anatoa nafsi yake inasema nini, na wakati yeye anapokea nafsi yake inasema nini. Mpaka Mtume akasema katika sadaka yenye kupendeza ni ile sadaka ambayo mtu anaitoa anahofia ubakhili, manake nafsi inamsuta, mimi leo 10,000 hii inanitoka, ndo 200,000 kanipigia simu ananiomba, ana shida nampa yeye, ndo kwanza nimeipata. Tizama wakati unatoa mali yako nafsi yako inakwambia nini, na tizama wakati unapokea. Kuna aliyadu ulia wa aliyadu asufla. Kuna mkono uliokuwa juu kazi yake kutoa, na kuna mkono uliokuwa chini kazi yake kupokea. Mtume akasema aliyadu alulia ndio uliokuwa mkono wa kheri. Isiwe kila wakati wewe unapokea tu. Mmoja akawatolea sampuli mashekhe kwamba shekhe, unapotangaza msikitini watu watoe, tukuone wewe wa kwanza, jamani kuna mchango wa umeme na mimi inshallah ninatoa hii yangu. Isiwe wewe kazi yako kutangaza tu, lakini kutoa wewe hutoi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafundisha masahaba zake amali hiyo, na akawalea katika infaq, na wakatoa mali zao, wakatoa wakati wao, wakatoa nafsi zao. Bali badala ya kuona kwamba sadaka si kutoa tu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawafahamisha, tabassumuka inda wajhi akhika sadaka. Ukitabasamu kama ndugu yako umetoa sadaka, ukafanya mema umetoa sadaka, hata ahli yako mtoto wako nyumbani anakula umetoa sadaka, ukajizuia na machafu umetoa sadaka, ukaondoa udhia njiani, kila ambalo jambo muumini analifanya la kheri, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hiyo ni sadaka. Ibadallah, ala inna yawmal jum'ati sayyidul ayyam, fasallu wa sallimu ala man umirtum bis salati was salami alayhi laylan wa nahara sirran wa ijhara dhil wajhi al anwar wal jabin al azhar الشافع المشفع. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله كما لا نهاية لكمالك وعد كماله، وارض الله عن بكر الصديق التقي وعمر الفاروق النقي وعثمان ذي النورين الزكي وعلي الوفي الرضي وعن الستة الباقين. اللهم اصلح ولاة المسلمين، اللهم اصلح المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم تب علينا والحاضرين توبة نصوحا طهرنا بها قلبا وجسما وروحا. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم ولا تعذبنا فأنت علينا قادر. اللهم اعز الإسلام والمسلمين، اللهم اعز الإسلام والمسلمين، اللهم اعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءنا كأعداء الدين. اللهم بارك لنا في زنجبار، وارزقنا الخير والأمن والأمان والاستقرار، ورخص فيها الأسعار، كثر فيها الطلبة والعلماء والأخيار برحمتك يا عزيز يا غفار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.